Guys, what Baba Talisha is saying is naked truth. Wameanza kuuana, wameanza.
Guys, kuna mahali TikTok imefikia itakuwa too toxic until itafikia mahali we'll start losing TikTokers because of vitu zinaendelea kwa TikTok. It's very toxic. TikTokers wataanza kuuana tu bure. Unaona? TikTokers wataanza kuuana bure. Let me tell you the truth. Mtaanza kuuana bure because of the things that you do, the things you say live, vitu mna penye imefikia sahii iko very toxic. TikTok is a very toxic platform. Not like kitambo. Kuna tu mtu mahali tu ataamini ni ukweli, ataamini Baba Talisha anakuanga mrogi.
Guys, acheni niwaambie ni ukweli kabisa. TikTok is becoming toxic. Nataka niwapee example. Sijui kama mliona huyo jamaa mwenye alishikwa hapa Kenya kwa sababu ya kusema ati mwili wa Ruto umetoka Lee Funeral Home. Na akaweka mpaka masanduku, watu wakibeba masanduku, akisema huyo ni Ruto ametolewa Lee Funeral, ati ameshakufa. It was on Facebook, ilikuwa Facebook. Sasa sijui nani alimseti. Mliona huyo jamaa alishikwa juzi ama nyinyi hamuonangi hizi vitu? Kuna kitu inaitwa defamation. Kuna kitu ingine inaitwa misinformation. So guys, acheni niwaambie kitu. Be very careful with what you post on social media. There are so many types of fake news. Like we have misinformation and we have disinformation and we have malinformation. Yeah, just be very careful with those three. Kuna kitu inaitwa defamation. Defamation is when like mtu kama mimi ukuje uniambie vitu za uongo ama maybe uende unipost. By the way guys, another thing yenye you are supposed to be very careful about ni kupost picha ya mtu bila ruhusa yake ama kusema tu jina ya mtu. Like you see this the Ivano TV, you just go somewhere like TikTok ama Facebook, you say, you know this girl by the name the Ivano TV, you know what guys, I'll definitely sue you. Serious. Don't try to joke with me. Mimi sio kama you know when unaharibia mtu brand. Like mimi naonanga mtu ameharibia, imagine unaenda unapost mtu amekufa na hajakufa. Juu mmekosana unaenda unampost amekufa. What if watu wao waone hiyo nini? Waone hiyo post. Kuna watu wengine wanakuanga na karoka kadogo sana. Like my mom, mimi muende mnipost ati nimekufa. Naone hiyo post, sijui kutakuwa aje. It's either mtampata ako admitted ama maybe hata sijui. So guys, let us be very, very, very careful with what we post kwa social medias. Not only on TikTok ama Facebook ama X ama whatever. Just ask yourself, how important is this information? Is it gonna harm somebody? Is it gonna educate someone? Is it all about entertaining? Why am I sharing this information? Aya, tukiongelelea, acha nirudi tena TikTok. Tukiongelelea mambo ya TikTok. TikTok, I agree, imekuwa very toxic. Look at Baba Mona. Ndio nataka kuwapeleka ndio muelewe. Baba Mona alipokuja kwa TikTok, akaanza vile alikuwa anaenda viral. That is when he went to be with the Lord. The likes of Kolokwala, the likes of Majenzi, the likes of Gatwiri Tabs. Ni wengi sana wenye I can't even recall. Wanakaa TikTok kidogo, wakisha the likes of Brian Chira, wakishaenda viral, unasikia wameshatambarizwa.
Have you ever asked yourself why are they dying after wameenda viral? After wameshaanza kuomoka kidogo kidogo tu. Look at the life of Brian Chira. Brian Chira kama sio pombe angeuliwa. Brian Chira si aliuliwa, si eti hamujui. Brian Chira aliuliwa, si ndio? Kwa nini aliuliwa? Think about it. Ni kama TikTok iko na tutu mashetani. I don't know ni hizi pesa za TikTok ziko na mashetani ama ni nini? Hata kifo ya Brian Chira iliwafunza masomo mengi sana. If you guys muli learn from that kifo ya huyo jamaa. Iliumiza watu roho. Like iliumiza watu roho guys. Saa hii tunaangalia, look at mtu kama Nyako. Nyako is the president of TikTok. Lakini guys, ameanikwa mpaka na pegs na watu wao. Brothers, sisters, neighbors, yani watu wao wamemwanika. Yani unauliza kama ni mimi Nyako, mimi ningekuwa nimejinyonga. The whole president of TikTok. Sijui kama you guys you have been following. TikTok is very toxic and that's why I don't like TikTok. Juu mimi mwenyewe najioneanga. Imagine uko na mimba, unaenda unapost TikTok. Ni either ukufe ukizaa, ama uzae mtoto akufe, ama mkufe nyinyi wote. Alafu mniambie TikTok is safe for Kenyans. Look at what happened kwa huyo kijana alikuwa wa Uganda. Kijana mwenye alitusi Museveni. Do you know alifungwa life sentence? Mwenye ali misinformate watu hapa Kenya akisema huo ni mwili wa Ruto umetolewa Lifi na roho. Yeye aliachiliwa I think ni cash bill ya 50K if I'm not wrong. But by the way alifinywa finywa. Guys, wacheni kucheza na Kenya. Zile vitu zote zenye Uhuru alisema zilikuja kutimia. And me, I know a lot. And that's why, by the way guys, unajua watu wanaonanga it's like mimi siku ni nini. Mimi nimesomea mambo ya media for more than 4 years. I've been in journalism industry. Nitawaonyesha nini. Hebu sijui certificate yangu iko wapi. I'll show you guys. You see, for me, I know much. I know many things about this government. But I can't dare. Kama kuna kitu yenye mimi sichezangi nayo ni mambo ya gava. Ushaisikia nikiongelelea Ruto, Sakaja, Mike Sonko, Babu Owino, Peter Salasya? No. Wavinya Ndeti? No. Ushasikia hata nikiongelelea about Alfred Mutua? I know. I know guys. Acheni ni, kuna kuanga na mtaratara. Unajua nyinyi hamjui Kenya vile inakaa. As much as we are being, you know, as much as a lot is happening in our country, we don't say it on social media. Maybe you just keep it for yourself, or else you keep it for your family. Lakini kukuja huku kwa mitandao, my friend, hizi mitandao zinaweza kukuingiza, na ndio maana unaonanga mimi afadhali nipige umbea ya kawaida. Juu at least najua if someone messes with me, nitaenda kwa MCK and I'll report whoever is maybe spoiling my name, ama maybe kama kuna mtu ananiharibia jina, I'll definitely go and report that person to MCK na atadiliwa na yeye. Lakini mambo ya gava ama mambo ya kuongelelea watu wakubwa wakubwa, achaneni nayo. You can still learn from Maverick Aoko. Maverick, I don't know whether you guys you learn from what is happening in our country. Vitu zingine msikuwe mnaona zikifanyika alafu you don't want to take notes. Be taking notes, man. Okay?
So guys, acheni tumalizie hapo, muniambie what you think about this video.